Tukiachana haya ni kwamba serikali sasa imeanza mchakato wa kuwapa vitambulisho wenyeji 14,000 wa kaunti ya Garissa walioondolewa kwenye sajili ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi. Serikali inasema kuwa Wakenya hao wako tayari ama tayari wameondolewa kwenye sajili ya wakimbizi. Baadhi ya raia walikuwa wamejisajili kama wakimbizi ili kufaidi na chakula cha msaada.
Kama registration and tuko na.
Zoezi la kuthibitisha uraia wa wakazi wa kaunti ya Garissa lililofanyika mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu linanuia kuwachuja wenyeji na kuhakikisha wanaopata vitambulisho ni Wakenya na sio raia wa nchi jirani.
Haya mambo tutasukuma
Katibu Mratibu Hussein Dado akisema kuwa zoezi la kutoa vitambulisho litaanza hivi karibuni.
inshallah. Tukirudi haya mambo tutasukuma kwa haraka iwezekanavyo, na tumekubaliana na Bwana Kimodho hata huenda tukabeba hizo forms ama zikafuatishwa tukitoka tu ikafuata nyuma yetu, ili pia tupatiane ripoti kwa ofisi, manake tulikija hapa sisi tunaanza sasa kuion hiyo system kwamba tumejionea ile kazi imefanyika. Tulitaka kuja kujihakikishia kwamba hii vetting kama imeenda sawa sawa, na ile kazi imefanyika ni kazi ya ajabu. Kwa hivyo hatutakuwa na tashwishi, inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Viongozi wa kisiasa wakieleza masaibu ya hapo mbeleni ya kuwapo wenyeji waliosajiliwa kama wakimbizi ilhali walikuwa Wakenya.
Hayati Moi alianza hii mambo, Rais Kibaki alikuwa ameona na akasisitiza ya kuwa hii jambo likamilishwe. Katika miaka 10 aliyekuwa rais haijakamilika pia, lakini Rais Kenyatta amehakikisha ya kuwa hili jambo limekamilishwa na watoto wetu na watu wetu wamepata fursa yao. Wamepata fursa yao ya kuwa wao ni wananchi halisi, na wataka kutumia fursa hilo wapate vitambulisho vyao, wapate maisha yao vile inavyotakikana kama Wakenya wengine. Kwa hivyo tusione kama hii fursa ni fursa ambayo imekuja katika vile Waingereza wanasema imekuja katika silver plate. Hapana.
Walitaka pia waliosajiliwa kupata vitambulisho wakati wa zoezi la serikali la huduma kwa haraka kutolewa ili wananchi waweze kufaidika na kujiimarisha kiuchumi.
There was an exercise ilikuwa imefanyika around November, December ya IDs, ilikuwa inaitwa RRI. Hapo sehemu I think ya Garissa, hiyo IDs bado haijatoka vile maana vile watu wameniambia. Tafadhali tunataka hiyo exercise ile ilifanywa wakati wa RRI utufuatilie so tupate hiyo IDs.
Ni nini itazuia sisi tusipatie wananchi wa Northeastern wale walienda refugee camp kipande? Mimi niko na hakika na haja yangu si ati hizi document sikuje kwangu nianze kukagua, kwa kuwa kama tulimpatia mamlaka, mmepata mamlaka ya kukagua hii, kukiwa na ACC chairman, security team yote iko hapo, elders wanakuja, wazee wanakuja, hata chief wanakuja. Si haja yangu katika headquarter kuangalia hiyo application form tena, kwa kuwa mimi siwezi kuwa mtu wa kutoka kule chini. Kazi yangu ni kutupeleka kupande.
Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.